Kijana raia wa Tanzania mwenye umri wa miaka 17 aliyefahamika kwa jina la Dunia Tuhenya amepigwa risasi na kuuawa siku ya Ijumaa jioni katika jiji la Newburgh, jimbo la New York, Marekani. Tukio lililozua huzuni kubwa miongoni mwa jamii ya wenyeji na Watanzania waishio ughaibuni. Kwa mujibu wa polisi wa jiji hilo, tukio hilo la kusikitisha limetokea majira ya saa 2 usiku katika eneo la Chetu Village kusini mwa jiji la Newburgh, ambapo Dunia alipatikana akiwa na majeraha mabaya na alithibitishwa kufariki dunia papo hapo na wahudumu wa dharura. Hadi kufikia Jumatatu asubuhi, hakuna mtu yoyote aliyekuwa amekamatwa na polisi hawajatoa taarifa kuhusu watuhumiwa au sababu ya kifo cha Dunia. Wananchi wametakiwa kujitokeza na kutoa taarifa yoyote itakayosaidia katika uchunguzi unaoendelea. Dunia Tuhenya alikuwa mwanafunzi wa shule ya Newburgh Free Academy na alikuwa amemaliza mwaka wake wa tatu wa masomo. Marafiki na wanafunzi wenzake wamemwelezea kuwa alikuwa kijana mtulivu, mchapakazi na mwenye kupendwa na wengi, huku akielezwa kuwa na ndoto za kuendelea na elimu ya juu. Kifo cha Dunia Tuhenya, ambaye alihamia Marekani pamoja na familia yake miaka michache iliyopita akitokea Tanzania, kimegusa hisia za wengi, hasa miongoni mwa jamii ya Tanzania waishio Marekani, ambapo mamia walikusanyika kwa mkesha na maombi na mshikamano uliowekwa maalum kwa ajili ya kumbukumbu yake ya mwisho mwa wiki. Tumesikitishwa sana na kuondokewa na kijana mwenye ndoto na maisha mbele yake. Dunia alikuwa fahari ya familia na jamii. Tunatoa wito wa vyombo vya usalama na kuhakikisha haki inapatikana haraka, amesema msemaji wa Jumuiya ya Watanzania New York.